Naomba nimwite Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, atafuatiwa na Mheshimiwa Asha Abdallah Musa na Mheshimiwa Mwantatu Mbarak Hamis ajiandae.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kupata nafasi nikawa ni miongoni mwa watu ambao watachangia hotuba hii ya kamati ya ustawi wa jamii kama ambavyo imewasilishwa. Lakini kabla ya kuanza kuipongeza kamati, leo naomba nipongeze sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwanza kwa maamuzi makubwa ambayo rais pamoja na wasaidizi wake wameamua kwa makusudi katika kuhakikisha kwamba sekta ya afya inaenda kuwa na mkombozi ama inaenda kutekeleza matakwa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo imeainishwa. Mheshimiwa, nataka nitoe taarifa kwamba kwa sasa kama ambavyo naendelea kusema siku zote, nataka nifahamishe kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Mwinyi imepeleka katika jimboni kwangu, imenipatia jumla ya shilingi bilioni 4.5 na something kwa ujenzi wa hospitali ya kisasa ya ghorofa. Na katika hatua hii kwa kweli sasa hivi ujenzi huo unaenda kwa kasi, na kwa bahati nzuri tuwapongeze mainjinia na wale ambao wamepewa kazi hii, wameweza kujitahidi kwa kiasi fulani katika kuwashirikisha wazawa katika kupata ajira za muda. Kwa kweli tunashukuru Mungu katika utaratibu wa majengo mengi ambayo yanaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali. Kwa mara ya kwanza niseme tu kwamba staili ya ujenzi inavyokwenda inawashirikisha wananchi, na sisi kama viongozi tunapata nafasi ya kushauri pamoja na kutembelea bila shida yoyote. Kwa hiyo naomba tuwapongeze katika hilo, lakini muombe Mheshimiwa Rais aendelee kuongeza spidi kuipelekea na hatua nyingine na vifaa na mambo mengine. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, naomba pia nitumie fursa hii kuipongeza kamati ya ustawi wa jamii kwa namna ambavyo imefanya ziara yake na kuweza kuona mambo mbalimbali ambayo ni lengo lile lile kama wenzangu walivyosema katika kuhakikisha kwamba tunakuja na taarifa, inakuja na taarifa ambazo mwisho wa siku zinaweza zikaisaidia serikali katika kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Lakini pia nimpongeze mwenyekiti kwa namna ambavyo ameweza kuwasilisha hotuba kwa niaba ya mwenyekiti. Kwa hiyo amefanya kazi vizuri na amewasilisha vizuri na tumemfahamu vizuri. Mheshimiwa, baada ya utangulizi huo, ni moja kwa moja niende katika nichangie katika baraza la wauguzi na wakunga. Mheshimiwa, Wizara ya Afya imekabiliwa na changamoto nyingi. Wenzangu wamezungumza kuhusu OC, wamezungumza kuhusu utaalamu ambao wameuona katika baadhi ya maeneo ambao wamefika, lakini pia kamati imetueleza namna huduma ambavyo zinatolewa na changamoto zake. Mheshimiwa, nataka niseme tu kwamba katika nyanja hii za tiba zina miko, zina taratibu zake, na miongoni mwa taratibu moja ikikosekana, maana yake ni kwamba huduma hizo haziendi kuwa na utaratibu, haziendi kuwa na performance nzuri. Mheshimiwa, jambo la kwanza ni kwamba kwanza tuhakikishe kwamba tunaendelea kupata miundombinu nzuri ya majengo yetu ya kutolea huduma, lakini pia tupate na wataalamu ambao watakuwepo pale kwa kuwasubiri wanaotaka kupata huduma, wewe wana ujuzi na weledi wa kuweza kutoa huduma kwa wananchi au kwa wanaotaka hudumiwa. Lakini vile vile kupatikane vifaa tiba pamoja na vifaa vingine mbalimbali ambavyo vitaweza kuwarahisishia katika kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa ni za uhakika. Mheshimiwa, kamati imeeleza mambo mengi, lakini nataka niseme katika hospitali ya Micheweni kumeelezwa mambo mengi. Mheshimiwa, nami nikubaliane na waheshimiwa wajumbe wale ambao wamezungumza kwamba changamoto za Micheweni wamezizungumza kwa kina sana. Lakini pamoja na mambo mengine, ningemwomba Mheshimiwa Waziri aliangalie sana katika jengo hili la hospitali ya Micheweni pindipo akipata nafasi, kwamba kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vinapozungumzwa katiba ni kwamba hata yale mambo ya watu wengine ni kwamba kidogo kuna baadhi ya mambo tunaweza tukawa maadili katika baadhi ya watendaji inawezekana anaweza kukosekana sana, kwa sababu kuna vitu vingine kimatibabu au kitiba huwezi kuvizungumza kwa mujibu unavyotaka mwenyewe, kuna miko yake. Kama vile ambapo mheshimiwa Kamati imesema miongoni mwa changamoto ambayo imezigundua kuna baadhi ya wakuu wa wilaya pamoja na ma-DCs wanapokuwa wanakabili changamoto za wauguzi pamoja na wakunga, wametumia katika utaratibu ambao wakati mwingine unaweza ukaleta picha ambayo sio sahihi, na jambo ambalo mwisho wa siku wamesema kamati na sio mimi, wamesema, naomba ninukuu mheshimiwa, kwamba ma-DC na halmashauri na mabaraza ya miji kutowasilisha malalamiko ya wauguzi na wakunga katika mabaraza pahala panapohusika. Badala yake hupitisha maamuzi ikiwa ni pamoja na kuweka ndani, jambo ambalo linaweza linawachanganya kisaikolojia, ambapo kitendo hicho ni kinyume na taratibu za adhabu na makosa ya kitaaluma. Mheshimiwa, ni kweli kabisa kwamba tunajua kwamba kada hii ina utaratibu wake. Unapoona kuna malalamiko fulani ambayo yanamhusu mtendaji, ni lazima procedure zifuatwe. Zikisha kufuatwa procedure, maana yake chombo ambacho kina dhamana ya kuweza kuwajibisha mtendaji kwa mujibu wa kosa ambalo amelifanya, maana yake anaweza akachukuliwa hatua sambamba na kuweza hata kufukuzwa kazi. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi ninachotaka kusema na mimi hichi kamati niungane nacho kwamba ni jambo moja ambalo tunapaswa sote tulione katika hali kama hiyo. Lakini mheshimiwa, moja katika changamoto ambayo pia imezungumzwa katika hospitali ya Micheweni, kamati imesema kwamba kuna utaratibu ambao watu wanaingia hospitali ya Micheweni wakati wanapokwenda kuona wagonjwa na shughuli mbalimbali. Mheshimiwa, nataka niseme mimi leo wenzangu wataniwia radhi kidogo, wananchi wa jimbo la Micheweni. Mheshimiwa, tabia hii Micheweni ipo na inatishia amani kwa kiasi fulani. Haiwezekani kwamba sisi mtu kwamba akijisikia tu kwamba kwenda hospitali kwenda kumwona mgonjwa yaweze kutoka tu wakati wote ndiye akaingie tu hospitali. Maana yake kiutabibu si sahihi katika jambo kama hili, na duniani utaratibu kama huu hakuna. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nadhani jambo hili ni la kweli, na niombe sana kwamba nitoe wito kwa wenzangu pamoja na wananchi sote tunaokwenda katika maeneo yale pale. Kamati imeyazungumza, lakini sisi tumekuwa tukiyaona, tukiyashuhudia. Mheshimiwa, nadhani element ya matamaduni ambazo tumezijenga Wazanzibari kwamba kila mtu ajisikie katika maeneo haya yanayotumika kwa kutoa tiba ni maeneo ambayo wakati mwingine inatarishi sana. Unaweza ukenda kwa nia njema, lakini mwisho wa siku kuondoka na kitu ambacho kikakukosti katika maisha yako, hususan masuala ya mazima ya magonjwa ambayo wakati mwingine ni magonjwa ya kuambukiza. Na baadhi ya wakati unakuwa na vitu vingine unashangaa, hata wale ukiamba kuna magonjwa ya kuambukiza, kwa mfano hata kipindi cha corona unakuta watu wakisikia kwamba kuna mgonjwa amelazwa, hali yake si mzuri, lakini kila mmoja ana element anataka kwenda kumuona. Na bahati mbaya ukiangalia hata msaada anaopata mgonjwa haulingani na lile zogo la watu ambao wametaka kwenda kumuona mgonjwa. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nataka kusema ni kwamba sio hospitali ya Micheweni tu, lakini na hospitali na zimoja na maeneo mengine, tabia hii kwa wananchi wa Zanzibar tunayo. Kazi kubwa, mimi ni shauri kama mwakilishi wa wananchi, serikali iendelee kutuelimisha. Sambamba na kutuelimisha huko, mikakati ya haraka iweze kuchukuliwa, kwa sababu tutakapochukua hatua tunaweza tukawanusuru wananchi wetu na madhara mengine yanayotokana na afya zao itakuwa tumewalinda, licha ya kwamba talalamika, lakini jambo hili mimi na mimi niungane nalo kabisa. Mheshimiwa, jingine mimi nachotaka kusema ni kwamba OC zimezungumzwa sana. Mheshimiwa, hospitali zetu za wilaya kwa mfano Makunduchi imetajwa, lakini pia na wilaya Micheweni imetajwa. Nishukuru serikali imeazimia kuipandisha daraja hospitali ya Micheweni na harakati zake tumeziona, jitihada tumeziona. Serikali imeendelea kufanya vizuri na ni karibuni tu mimi nimpongeze tu Mheshimiwa Makamu wa Pili, naye juzi alipofika nadhani amejionea hali halisi ambavyo utayari wa watu wa Micheweni na utayari wa namna serikali yake ama watendaji wake wanavyowajibika vizuri katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya jitihada mbalimbali kuona azma serikali njema inaendelea kupatikana. Mheshimiwa, mimi nadhani tukiziangalia takwimu za OC zinavyoingia na changamoto za hospitali, tunaweza tukafika wakati tukawalaumu wenzetu, jambo ambalo inawezekana wakati mwingine haitakuwa sahihi. Kwa hiyo mimi kwanza niendelee kuipongeza tena serikali kwamba imeamua kutoa tamko kwamba Mheshimiwa Rais katoa tamko suala la ajira la madaktari ama watu wa sekta ya afya na elimu Ni jambo ambalo tumelalamikia sana, na kwa kweli tamko hili linatupa matumaini kwamba sasa ile dhamira njema ya kujenga majengo ya kifahari na ya kisasa, kuweko vifaa tiba vya kisasa, maana yake vinahitaji watumiaji wenye taaluma. Leo ukienda Abdalla Mzee tunalalamika vifaa vimeharibika, leo Micheweni kama wenzangu wamezungumza, lakini tutakuwa laumu, watu wanahitaji huduma, wataalamu hawapo wenye sifa hizo. Ndio hayo yatatokea kama alivyosema wenzangu, alikuwa anauelewa kidogo, aliwahi kumuona daktari akipractice jambo fulani anaweza kufanyia kazi. Kwa hiyo mimi niombe serikali kwa nia yake njema na nipongeze sana katika jambo hili, basi tuendelee kuiombea na inshallah tuko pamoja na serikali katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kusaidia kuona mambo yanaenda vizuri. Mheshimiwa, lakini jingine swala la waratibu wa shehia. Mheshimiwa, kamati imezungumza mambo mengi kuhusiana na waratibu wa shehia ambao wanashughulika na masuala ya kuibua malalamiko ya watu ambao wanadhalilishwa ama matendo ya udhalilishaji. Mheshimiwa, bado niseme tu kwamba takwimu zetu hazijalingana na uhalisia. Lazima tuongee ukweli, ama inawezekana sijajua tunakosea wapi. Tunaweza kukosea katika kuzielewa pengine, ama kuelewa, kuyatambua ni matatizo yapi ni uzalishaji na ni yapi sio uzalishaji. Element za watu ambao tulikuwa wengi, taaluma zetu zinatuambia kwamba matukio ya uzalishaji labda ni yale ya kubakwa tu, lakini yapo matukio mbalimbali ambayo ukiangalia taswira yake anaonyesha udhalilishaji wa moja kwa moja. Lakini ukiangalia takwimu ambazo zimetolewa kwa mwaka kwa mwezi Oktoba mpaka Disemba 2021 tumeona kwamba kuna matukio 12 ndio malalamiko ambayo yameweza kuibuliwa, na yameonyesha kwa upande wa Pemba kwamba Chake Chake ni 5, Wete ni 3, Micheweni 2 na Mkoani 2. Haya ni kwa maeneo ya Pemba matukio 12, maana yake ukiangalia bado inawezekana pengine isiwe sahihi sana. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nilikuwa na shauri kwamba wale wote taasisi ambazo zinafanya kazi katika eneo hili la katika kuangalia mcheni nzima ya matukio ya uzalishaji, tuwe na utaratibu wa kupeana taarifa ya matukio ili kusio kwamba mwingine anaripoti haya, mwingine analitazama tatizo kwa utandani huu na mwingine anaangalia kwa utazamo mwingine. Lakini mheshimiwa, katika hawa ambao tunasema ni waratibu wa sheria, kuna asset moja ambayo Mwenyezi Mungu amejalia sasa hivi katika maeneo yetu tunao katika majimbo yetu. Mheshimiwa, tuna wale vijana ambao wanaita wa Community Health Volunteer ambao ni CHV. Mheshimiwa, tuipongeze sana Wizara ya Afya kwa kiwango fulani katika maeneo yetu ya vijijini. Hawa vijana wametusaidia sana. Wamesaidia sana serikali katika kuhakikisha kwamba zile programu mbalimbali za serikali ambazo pamoja na kampeni. Kwa hiyo tunawaona kwa namna gani ambavyo wanaweza kusaidia serikali katika hili.
Una dakika 2 Mheshimiwa.
Sambamba na wakunga wa jadi. Mheshimiwa, takribani mimi hapa nazungumza, si wakati huo mimi sikupata huduma, uzazi wangu mimi haukufanyika hospitalini, ulifanyika huko kwa wakunga wa jadi. Na mheshimiwa, tunavyoambiwa na tulivyoshuhudia na tunavyoona, hawa wenzetu wakina mama zetu hawa wamekuwa wakijitoa sana, wamejitoa sana ukiunganisha na hawa CHV. Mheshimiwa, hebu tuangalieni kwa utaratibu mwingine. Hawa tutakapoimarisha vizuri, kuwajengea uwezo kwa kuwapa mafunzo yanayoendana na hali halisi tunayotaka kwenda nayo, lakini pia tukiwatumia katika programu mbalimbali, wao ni wepesi kuweza kufahamika katika matukio katika maeneo mbalimbali ya vijiji vyetu. Ndio unakuta kwamba wao ndio wanafahamu tabia za watu, wao ndio wanaokaa nao. Kwa hiyo itatusaidia sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana Mheshimiwa. Sambamba na hilo, tukiwa tunaelekea katika kupambana na msongamano katika mahospitali yetu, lakini tuviangalieni pia na vituo vya afya viliko maeneo ya vijijini. Mheshimiwa, kwa mfano katika hospitali ya Micheweni inapata mrundikano wa wagonjwa wengi kutoka maeneo mbalimbali, lakini kama ingekuwa vituo vya afya navyo tumevijengea uwezo vizuri, ile sasa tunaenda kwenye na azima ile ya serikali kwamba kuipandisha daraja kutoka cottage kwenda wilaya. Kwa hiyo hivi vituo hivi Mheshimiwa, ningeomba sana tuvizingatie sana, kituo cha kwa mfano kituo cha afya Kimbuyuni na kituo cha afya Maziwa Ng'ombe vimekuwa vikitoa msaada mkubwa katika kupunguza msongamano katika hospitali hizi ambazo zinakwenda na sura ya wilaya. Mheshimiwa, kwa kumalizia, ningeomba tu nikumbushe Wizara ya Elimu imejitahidi sana katika kufanya jitihada mbalimbali, lakini bado katika hospitali na katika skuli ya msingi Maziwa Ng'ombe, Mheshimiwa, hali ni mbaya sana. Licha ya jitihada ambazo tumeweza kuzifanya, kama mimi mwakilishi wa jimbo nimeweza kujitahidi sana pamoja na wadau wengine, lakini mpaka hivi ninavyokuambia tuna mabanda 8 au madarasa 8 sasa hivi Mheshimiwa, na mvua tunazoenda nazo hakuna sehemu ya kujifunzia kwa sababu mabanda yanavuja sana. Mheshimiwa, ningemuomba Mheshimiwa Waziri alizingatie hilo, tutafute namna kabla mvua za masika hazijanyesha. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa, naunga mkono hotuba ya kamati.
Asante sana.